Ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa kwanza 2025, Rajabu Akili Kabonga, majira ya saa 9 za Afrika ya Kati, ikiwa saa 10 saa za Afrika ya Mashariki. Karibu sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mnakuwa mko mnasikiliza Baraka1 TV, tunasikilika vizuri sana duniani kote. Big up sana kwa ndugu yetu Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Papi Afrika Kusini, pia Jacques Bahati kutoka United States of America ndani ya Columbia, Missouri, pamoja na ndugu jamaa marafiki wote, nyinyi wote ambao mko mnaendelea kuisikiliza Baraka1 TV, tunashukuru sana kuona kwamba tuko wote kwa pamoja. Ulinzi wa mipaka na raia pamoja na mali yake, moja kati ya harakati ambazo zipo kwenye mikakati mikubwa sasa hivi kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wizara ya Ulinzi na majeshi ya polisi, vikosi vyote vya upelelezi na ulinzi na usalama. So hayo ndio mambo ambayo yako yanafanyika sasa hivi ndani ya mji wa Kinshasa. Vikao vimekuwa ni vingi kweli kweli. Jules Mwilambwe Banza, chef d'état major, pamoja na Guy Loando Mwadiamvita, Guy Kabombo Mwadiamvita, waziri wa ulinzi, wamekuwa wakikutana mara kwa mara kwa nia ya kuweza kuimarisha mipango ya kufaire monter en puissance majeshi ya FARDC, ya gisi ya kuisaidia kwa viwango vya hali ya juu. Kitu ambacho utakumbuka tu kwamba FARDC ni jeshi la 8 kwa uwezo mkubwa barani Afrika. Kwa hiyo kajeshi ka Rwanda, jeshi la Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda havipo hata kwenye top 10 ya majeshi bora zaidi Afrika. So tuna kila sababu ya kuipongeza FARDC, sababu iko vizuri. Kisha tutakwenda kusikiliza ndugu yetu ambaye ana ujumbe mzito. Ujumbe huu ni mzito sana, na ningeomba wote tuweze kusikiliza kwa makini, maana unajenga, utatusaidia. So big up sana kwa wote ambao mko na watch Baraka1 TV. Ndugu zangu, operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Operation yetu iko inaendelea. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wanajitolea, watu kokote, watu ambao watajitolea juu ya kushiriki katika hii operation. Si nia yetu ni kusema kwamba ndugu zetu wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita wako wanapigana, na kuna baadhi ya vitu ambavyo viko vinawaisha kama chakula na vitu vingine. So wapo kwenye wakati mgumu sana. Kwa wakati watu wako wanashindwa kupigana kwa sababu ya kukosa chakula. Alors tunatakiwa sisi tuungane kwa pamoja tuwasaidie watu, sio dhambi. Unaona, hii sio dhambi wala sio crime. Hapana. Unaona bwana? Kwa hiyo bakuli tunatembeza bakuli. Kumbuka tu Tanzania tu wakati wa gorofa la pale mtaa wa Kongo pale gorofa lilianguka Kariakoo, watu walichangiza mamilioni ya fedha. Ushaelewa? Sasa watu ambao wako wanapigana juu ya nchi, watu wako na fieji, Tukose kuwachangia. Watu wako wanachangia mariage. Mariage mtu anatoa $500, 200, 300 na kuendelea. Mariage tu ya kwenda kula tu, kula mguu wa kuku, sijui kula mnofu, kula nini, bia mbili tatu siku moja tu. Unaona? Je, utakosa kuchangia mtu mwenye iko napigania maisha avenir ya watoto wajukuu na taifa? Kwa hiyo tuko na kila sababu ya kusimama tuseme kwamba tuwasaidie ndugu zetu. So ungana na Baraka1 TV, tumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako, tuwasiliane afu upewe mikakati ya nini ambacho kifanyike. Tuende tusikilize kwanza hii, na tukimaliza hivyo ndo tunakuwa tunaachana hivyo. Tutakutana pia majira ya jioni.
Bwana journaliste, nimekusikia gisi nazungumza kuhusu juu ya wandugu zetu Wafuliru wako na Wanyarwanda. Haiko Mfuliru tu ndio mwenyewe ameoa Mnyarwanda. Huu yatembea na baadhi ya Wabembe nao wana wanawake Wanyarwanda na wanaishi nao katika manyumba.
Ila tu kitu kinaweza nikakwambia, katiba ya nchi haiyapataga ba specialiste ba kuiunda vizuri, ndio kitu kinaweza nikasema, naweza nikakuchangiza pale. Katiba ya nchi ishike wakati inaundwa, panaundwa katiba mpya na wanatia sheria, katiba inashika mkondo wake. Ikishashika mkondo wake, huyo wote mwenye aliowaka Mnyarwanda akazana na Mnyarwanda, mtoto mwenye anazaliwa baba Mfuliru mama Mnyarwanda hana utawala ndani ya nchi. Unaona, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa jeshi, na asiwe na jeshi ile yenye ya ngazi ya juu sana. Pana naweza nikakupatia mfano wakati wa utawala wa Mobutu. Mobutu alikuwa na baadhi ya Wanyarwanda ndani ya kijeshi chake, wakina Babisengimana, si unawajua wewe, ulizaliwa Kongo. Mobutu alikuwa na conseiller wake alikuwa anaitwa Bisengimana. Ukijeshi mlikuwa ndani Wanyarwanda wadogo, sio baadhi ya wengi. Hawa wenyewe uko unaona tuko nabo leo wametoka wapi? Ni ile ile nyumba ya Bisengimana aliendaka na Bakongola Kongola, akaendelea kuwaita mu 1990 90 91, anaenda kuwalombea nationalite kwa Mobutu. Mobutu akakubali. Baada ya hapo sisi Babembe na Bafuliru na Barega na Barega tukapiganisha, tukafanya vita, tukakatalia Mobutu hiyo mambo, akawanyang'anya ile nationalite. Ndio wanaenda kujipanga kwa kuleta haya yenye ya kumpindua kutawala na mpaka vile leo. Sasa kinye kiko hako, katiba ya nchi haiyapataka ba specialiste ba kuiunda vizuri, na kila yoyote ule anaingia kutawala na apasha heshimu ile ile katiba. Katiba banakwaka banaongeza, lakini habaitowaki. Banaweza kuongeza maneno mule mkatiba, lakini habataitoa. Banaweza kuundwa katiba ya kusema oh, hii mwaka tunachomola hii karatasi, tunachomola hii katiba nusu ya kutawala miaka 5 au ya kutawala miaka 7, kwa sababu kuna wenye wana kiu cha kutawala. Mnatembelea kwa ile ti, mkiona ule aliyeharibu mnakia tena kubadili. Mwenye iko analeta ingine, analeta ingine, analeta ingine katiba. Nasema mbo mimi katiba yangu ni hii, ndatembelea kwa hayo. Hatujapataga wa specialiste wa kuunda vrai katiba ya mzuri kabisa, haiyakuwaga Mkongo. Katiba yenyewe ilikuwa zamani ya Mobutu haikukuwa na katalia Mkongomani asioe Mnyarwanda au Mkongomani asioe mzingine kabila. Na ndio haya matatizo yote tulipata. Unaona? Na anakubalia kila mtu aende na oa kwenye anataka, ila hakuweza kuweka sheria ndani ya katiba ya kuzuia wale watu wote wenyewe wamezaliwa nje ya makabila za Kongo asipate kutawala. Kuna baadhi ya wa Senegale meme waliingia hata mguvernema ya Kongo wakati ya Laurent Desire Kabila. Kuna hata Bazambie, Batanzania, Bazimbabwe, Ba Banyarwanda siseme, Baganda bako hata mule mguvernema leo ya Tshisekedi. Eske unajua kama mule mguvernema ya Tshisekedi muko ndani ba Uganda? Haubijui. Mebako mule. Eske unajua kama mule mguvernema ya Tshisekedi muko ndani hata na Barundi? Mule mu Assemblée Nationale balishaka jigeuza geuza, hawezi kumjua. Unaona? Anajigeuza majina, Hauwezi kumjua. Unaona? Ndo hapo ilipenda nikufasirie kitu kitapiganisha hayo mambo yote tumeweza kuzungumza saa hii hapa ni kuunda katiba ya kweli, katiba nzito ndio itamaliza hayo yote. Lakini kusema seme mutayafanya kwa kinywa haviwezi kukamata. Wewe unaenda kuoa Mnyarwanda, wewe Mkongomani, ujue kama yule mtoto ni atakuwa tu pale, anaweza fanya yangine, anaweza kuwa commissaire, anaweza kuwa gouverneur, na ndio limite yake ile. Anaweza kuwa ministre, ndio limite yote ile pale, ndio kwenye anaishia. Kuko maniveau yenye ba ministre wanaweza kuishia eko mwenye ule ministre, par exemple ministre mwenye haiko directement mzalendo, mnaikaa mko mnajua jua huyu haiko mzalendo, huyu yuko na 50% huku na huyu yuko na 50% huku. Wakati pasha kuwa hivyo, kuna mwenye atasema acha nitumike furu, nitumike wananchi ili wanipende zaidi. Me hata kama atatumika na nguvu, hakuna mtu mwenye atampenda. Hata wakimpenda hakuna, hana utawala, kwa sababu katiba wanaifuatilia inamzuia. Sheria ndo hakuna Mkongo. Lakini kama panakuwa sheria, hata uzae uzale na Mnyarwanda, hata uzale na mnani na mzungu, unakuwa uko limite. Wakongomani wengi banazana ba Belgique. Hakusikia ba ministre ba Belgique balikuwa kia kututawala mule, basi bako balikuwa Tshisekedi kwanza yeye peke alikuwa na banome mwenye alizaliwa Belgique, mamake mzungu, baba mkongomani. Sasa huyo atakatala kwa corrompi na ba Belgique na 50% ya Congo na 50% ya Belgique. Ndio maana Congo sisi nimesha kufasiria tuko, tunamuona premier ministre wakati ya Mobutu kama vile Kengo wa Dondo pale bote. Unajua role ya Kengo wa Dondo Mkongo, ule ndio mchocheaji mkubwa ule wazungu ule. Kwanza kama pako batu bakukamatwa, Kengo wa Dondo alikuwa anastahili akamatwe na atiliwe mgereza. Alishiriki mauaji mengi, me kwa kisiri anafichamaga. Me nani atamkamata? Nani kuna macho ya kuona? Hakuna mwenye anaona. Me sisi wenyewe tuko nje huku ndio tunaona mambo mengi, mambo mengi mabaya. Ora nikufasiria, iko na ingine swali tena. Mwaka jana kuna mission imekuya ya Bill Gates. Ako natafuta watu wenye atakorompe, atawapa kama 400 milliards de dollars ili vaccin, ile vaccin ya nani, ya vaccin gani ile vaccin ya nani ya bugonjwa wanatoka munani, mnatoka munyani mgorili, ilikuwa manake bugonjwa upya bumetiliwa na Bill Gates. Sasa Bill Gates kuna besoin ya kufungula soko mule Mkongo ili atumalize, atuue, tuishe. Mission anapewa na nani? Na Kagame. Akaja hapa huku Marekani huku alikuwa na watu kule fasi wanaitaka Georgia Atlanta. Akawa iko na watu France Wakongomani, mganga naisha tu msahau huyo mganga iko France. Akapigia bajamaa bangine, bajamaa tunakuwa tunashirikiana Bakongomani wako Kinshasa, kuwapigia simu hiyo tunakuwa nakufasiria kusudi uelewe kama kuko ba patriote. Akawapigia simu Keseme tuende tukule hizo dolari. Na mimi nilikuwepo mwa hiyo dili, nilikuwa gamu. Ilikuwa ya 400 milliards de dollars.
Hizo pesa.
Na mwenye alipewa mission naye alikuwa hajui hiyo 400 milliards de dollars ataichukua inatoka kwa Bill Gates ya kufanya kazi gani, alikuwa hajui. Sasa alienda wakampatia mission, wakamwambia sasa mission, wakatupatia sasa mission, tuko sisi wote kule France. Tukawauliza sasa hizi pesa ndio mtu anaendaka mu mission ili ajue mission gani ataenda fanya. Aseme ni kwenda kufanya publicity Mkongo juu ya hiyo madawa yake yenye atavaccine batu Mkongo. Sasa nilisikia mimi ma vaccin, nikapoze question. Sasa hiyo vaccin eske ilishapita mu nani mu laboratoire kusudi tujue kama haitaleta madhara kuhusu juu ya bakompatriote ba kwetu basipate matatizo. Aseme mwe mtaenda tu, sisi tushakafanya hiyo nani, tushafanya test. Kaambia wajamaa, mkumbuke mambo ya Bill Gates. Bill Gates mwaka juzi mu 2016, usizane sisi tunaikala hivi hivi, tuko tunajua mambo mengi. Mimi peke yangu hapa najua mambo mengi. Nikisema nifungule memoire ya kwangu kichwa, nikisema nianze kusema utaweza shangala. Nina vitu vya mingi sana kuhusu juu ya Kongo. Leo Bill Gates haishi Marekani, anaishi Rwanda. Anasaidia Rwanda mfaso zote ili batu elimine. Bao wana elimine batu kupitia ma vaccin, kupitia kucreate ma maladie zenye ziko incurable. Hiyo yote sijui kama mnavijua. Maanake njia ziko nyingi. Kuna wakati walifanya system ya mangombe. Ili yote mnunue manyama ili watu wakule zile nyama bote waishe wakufe. Ikuwe kama vile bombe ya retardé. Maybe vyote bilikia kujulikana. Bilikia kujulikana vinatoka wapi? Sisi sie batu ba diaspora ndio tulipana ma information. Msirogo. Na hii vaccine ya hapa pa nyuma nyuma na ni banani tena walipana information. Sisi tena ndio tulipana tena information tukasema no, msienda kufanya vaccine hiyo. Iko nataka kubaua. Msirogo na pasipata mtu mmoja atatoka mnyumba. Uko naenda vaccine, uko naenda fanya vaccine ya ugonjwa wa nani, ugonjwa wa nyani wa kiki, ugonjwa wa senje. Watu wote wakabikatala. Na hiyo vaccine kila mtu alijikatalia yake. Hakuna mwenye anaifanya. Sikizani hivyo hivyo viko clear na unavijua. Na haiko hivyo wakingani wana create na vingine. Sio tu hivyo. Baada ya hivyo patokea tena vingine vingine makreatire. Hayo makreatire yote ni ya kutufanya nini? Ni ya kutu tafuta gisi batatumaliza batuue. Tukufe kama gisi corona haikufanya kitu Mkongo. Hakuna mtu mwenye alikufaka Mkongo na corona. Hakuna. Tukufe kama gisi watu walikufaka na corona mu Europe na mu Amerika. Kukuwa naenda wanalogota mamaiti. Mnafika pale wanalogota maiti 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 10, 100, 200, 300. Ndio vile wanataka. Me Mungu alitukingia Mkongo, hakuna corona haikuwezaka kufanya kitu Mkongo. Mungu alikingia. Ndio hapo nilikuwa napenda nikwambie Mkongo hatuyakuwa na specialiste bakunda katiba yenye iko très dire. Abako ba specialiste bakunda katiba ya mzuri yenye naweza kuziwia hiyo mambo yenyewe mmaliza kusema hapa kuhusu ya kuoa Mnyarwanda. Sio Mnyarwanda tu, kuoa étranger wowote ule. Unaoa mwanamke mwetranger, unajua ukizala naye ule mtoto atakomala hapa Mkongo, au akomalie fasi nyingine. Akikuya hana bulongo, ataishi parcelle ya baba yake kama gisi batoto wengine wanaweza kukomalia maparcelle za baba yao. Na asiende kudéclarer mwingine, hana droit ya kudéclarer mwingine yote inakuwa yake, hana ile droit. Ndio kitu kinipenda kuonyesha hiki. Katiba iko faible, naomba kuwa na katiba yenye iko très très dire, yenye iko ndani maneno ya masheria ziko amo za nguvu. Unajua hata kwanza sheria kishakuwa ninafuatiliwa na tunakuwa tuko na kijeshi. Sheria haiwezi kuwa kama hakuna justice, ndio kitu tutajua. Sheria haiwezi kuwa kama hamna kijeshi. Sheria inawekwaga kama pako kijeshi. Wakati pako kijeshi kiko nguvu, ndio unaweka na katiba ya nguvu na sheria inakuwa nguvu.